هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها.
Kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamisi, kuna watu siku hizi wanaoa wakiacha, wanaoa wakiacha. Vipi, unazungumzia vipi watu kama hao?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Talaka Allah mtukufu ameiwekea masharti yake na ameiwekea vigezo vyake kabla ya kuifikia. Talaka si jambo la kuliendea tu asubuhi, jioni, au mtu anaoa kwa ajili aache. Wenye kufanya haya bila shaka wameingia katika zina pasina wao kujijua, kwa sababu wameikusudia zina kupitia mlango wa ndoa. Na katika baadhi ya athar Allah mtukufu amewalani vionjaonja, laana Allahu almutadhawiqina walmutadhawiqat, Mungu amewalani wenye kuonjaonja na wenye wale wanawake ambao kazi yao ndiyo hiyo. Na katika hili pia tuseme kuna baadhi ya wazee au baadhi ya watu hadahumullah au waongozi wanakwenda katika dola maskini, wanaoa kule dakika mbili tatu, alafu anamuacha yule mtu, anamuacha kwa sababu anajua labda akienda labda riali 600, riali 700 au dirham ngapi, anaweza akaoa mke mmoja wake wawili, na watu wanahadaika na dunia, wanatoa mabinti zao, wanaharibiwa na wanachafuliwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pia watu wawe na hadhari na watu wanaowajia, na ndiyo maana inakuja katika ikhtiyari. So anakuja mtu tu humjui mwanzo mwisho, anapewa mtoto, anamharibu, baada ya hapo anamwacha. Falyattaqullaha haula, wamuogope Mwenyezi Mungu watu hawa, na wajue kwamba wataulizwa na itakuwa ni balaa kubwa juu yao siku ya Kiyama. Barakallahu fikum.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.